Sio mtu wa dini yangu, lakini ni mtu wa imani yangu. Katika moyo wa ibada. Nimeamua kusema hivi hadharani kwa sababu ninajua umetumika kwa muda mrefu toka kijana. Sasa hivi siku zinakwenda, lakini bado umedumu katika maadili yale yale bila kubadilika. Sasa Roho Mtakatifu bado ana kazi na wewe. Yale uliyokwisha kutumika ya hesabu kama mazoezi. Kuna mahali Roho Mtakatifu anataka kukupeleka. Na kinachotakiwa ni unyenyekevu. Unyenyekevu, wewe si Mnyakyusa. Kwa hiyo kuna unyenyekevu wa Kinyakyusa, lakini unyenyekevu wa Yesu ndio unaotakiwa. Unapohitajika mahali kutoa huduma ukaitika bila masharti, huo ni unyenyekevu. Na huduma yako itafanikiwa sana inapofanya kazi kwenye mazingira ya kiibada kama haya. Ijumaa waliokoka watu 200 hapa, kwa sababu mimi na wewe tumeshirikiana kuwaalika wakaja. Ushirika huu usiwe wa msimu, uwe wa kudumu. Mungu akubariki sana.